Kwa kila Mtanzania, mawazo yake, mikakati yake, mipango yake, milango iko wazi kuhakikisha kwamba tunapata matokeo chanya ya ushindi wa taifa letu. Kwa hiyo naungana na wewe dada yangu wa mwisho ulisema tutaweka utaratibu mzuri na kuhakikisha na wao kuna changamoto wanazozipata, kwa sababu wakati mwingine wanaweza wakaja wakatengeneza kitu afu wakajirekodi wenyewe, tukapakwa tope ya kwamba taifa la Tanzania wanafanya kitu fulani. Sio kila kinachoonekana ni halisi, inawezekana pia kimetengenezwa tu kwa ajili ya kutengeneza mazingira mengine ambayo sio sahihi. Kwenye hoja ya 8, kakaangu, wazo la usafiri nimelichukua. Ngoja tuone tunaweza kuongea na chama cha usafirishaji, wale wamiliki wa madaladala, tukawaomba na wenyewe wakawa na special rate ya kuelekea taifa tu, kwa maana wao sehemu hiyo ikawa ni mchango wao. Ni wazo zuri, naomba nilifanyie kazi na inshallah kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu naamini watakubali, kwa sababu wako wapenzi pia wa mpira, wakaenda Kongowe kule, Mbagala kule, wapi, kila kona mpaka Bunju, wakabeba watu na wakaweka nembo zao tu Taifa Star, gari inakuwa imepigwa nguo au rangi yoyote ya Taifa Star, atakayepanda anajua moja kwa moja anaenda Taifa badala ya kuwa na kona kona. Na nitaongea pia na Sumatra ili wasiwasumbue ya kuwahoji ruti, as long as atakuwa na hiyo kitu watakapokuja kukubali. Lakini kuna swala la kiingilio. Hii swala ni kanuni zetu za michezo pia. Unajua ukienda kwenye mpira nao na kanuni zake. Kwa hiyo ziko kanuni na taratibu za uendeshaji wa mechi kama hii na gharama pia. Kwa hiyo inakuwa sio rahisi kusema tu waje bure. Tungeweza kusema jezi basi iuzwe kwa bei fulani afu ndani yake kuna kiingilio, lakini ni kile kile. Kwa sababu unaweza kaja na jezi lakini hujainunua, ulikuwa nayo tangu zamani. Kama mimi na mke wangu Maria tuna jezi yetu ya Taifa Star. Sasa tukija nazo pale, maana yake mtu anaweza akasema tumenunua tukadabo kiingilio, kumbe sio. Kwa hiyo kuna mambo ya security, kuna mambo ya gharama za uendeshaji wa mashindano yenyewe haya, lakini pia kuna jambo la kikanuni, kanuni zetu za kafu zenyewe. Kwa na imani ya kwamba kwa idadi ya wananchi ninaoongoza tu kwenye huu mkoa hawapungui milioni 6, na uwanja wetu ni watu 60,000. Manake watu wakiamua tu kwenda wananchi tu. Sasa bado Taifa Star ina wapenzi wengi nchi nzima. Kuna watu kutoka Iringa, kuna watu kutoka Mwanza, Arusha, Dodoma, wapi, Bukoba kule, ndugu zangu wa haya hawezi kushindwa kupanda ya Tanzania kuja kuangalia mechi. Kuna ndugu zangu wa Mtwara kule wameshauza korosho. Kwa hiyo wako Watanzania wengi, lakini shauku tunajua kwamba ule uwanja ujae, lakini zaidi ya yote Watanzania ndio wakati tuliopata wa kuonyesha kwamba mpira ni pesa, na namna pekee ni kuhakikisha kwamba tunashinda mashindano haya. Lakini hapa kuna swala la kamati, na mmetolea mfano Haji, yeye hayuko kwenye kamati zaidi ya hamasa tu, yeye anahangaika na kuhamasisha. Kwa hiyo kuna kamati zingine za fitina ambazo zimesemwa hapa. Sisi kamati yetu ni kusaidia timu yetu kushinda, na nguzo mojawapo tuliyoiona ni wananchi kupenda timu yao. Yakisha kuwepo mapenzi, haya mambo mengine yote matokeo. Bonus za wachezaji ni matokeo, habari ya media kutoa muda wake ni matokeo. Yote hayo ni matokeo. Kwa na imani ya kwamba namba moja kazi ambayo leo tunaifanya siku ya Jumatatu ni kurudisha timu ya Taifa Star kwa wananchi, kurudisha timu ya Taifa Star kwa mashabiki, waoni timu yao, wamiliki timu yao. Haya mengine yote yatakuwa matokeo. Kisha kuwa timu yako unaweza kufanya lolote ile. Tumeona bwana mdogo mmoja kutoka Tanga yule anapiga dua. Anamuomba Mungu timu ishinde. Kwa sasa kila mmoja anafanya kile ambacho anaamini kinaweza kusaidia timu yake ikafanikiwa. Lakini pale ambapo hamasa ambayo mtatusaidia kuifikisha panapostahili. Usalama na wahakikishia tu utakuwepo wa kutosha.